Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Moja kwa moja utakwenda kujua vitu vingi zaidi ambavyo naamini vitakujenga, vitakuelekeza, lakini pia utaenda kujifunza na wewe mwenyewe, itakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni mimi mtangazaji wako Stella Shao. Leo Bwana Mungu ametupa neema ya kuwa na mwimbaji wetu anayefanya vizuri, mwimbaji kijana kabisa ambaye anapeleka tasnia hii ya uimbaji vizuri kabisa. Si mwingine bwana, ni Jamila. Hapa bwana utaenda kumsikia, ana mengi ambayo yatakujenga, yatatujenga pia. Kwako Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Hii ni Wasifu wa Injili. Hapa bwana, kuwa huru. Watu wanatarajia vitu vingi sana, na kama tunavyoenda sasa hivi naamini kwamba kuna mashabiki wengi sana ambao vijana wanakufuatilia.
Nipo huru. Ndio.
Kwa hiyo wengi leo wametega masikio yao, akili zao kukufuatilia. Karibu sana Jamila.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana. Kwa hiyo hapa bwana, leo tuendelee kidogo uwajuze watu kuhusu na historia fupi ya uimbaji wako ulivyoanzia mpaka hivi leo. Watu wengi wanatamani sana kujua. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Kwa majina mimi kama ulivyosikia naitwa Jamila Dotto, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kuna ambao walinifahamu kupitia kikundi cha Zabron Singers kwa sababu hapo awali nilikuwa nikiimba katika kikundi cha Zabron Singers. Sasa ni mwimbaji binafsi, nilianza kuimba mimi binafsi 2021 na Mungu ameendelea kuniwezesha zaidi, kanipa nyimbo nyingi ambazo nimeweza kutoa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Na mimi historia yangu kwa ufupi, nilianza kuimba nikiwa bado mdogo, nikiwa bado sijakutana na Zabron Singers, sijawafahamu bado. Nilikuwa nikiimba katika kwaya za watoto, vijana wakubwa, lakini kwaya za kanisa hivyo. Kwa mimi nilianzia huko. Kwenye upande wa kipaji, mimi nilizaliwa nikiwa na kipaji na niligundua kwamba nina kipaji kikubwa baada ya watu kuwa wananiambia kila ninaposimama kuimba, wananiambia unaimba vizuri, unaweza kwenda mbali zaidi. Na mimi nilijikuta ninapenda uimbaji nikiwa hata bado sijajiunga na kikundi cha Zabron.
Okay.
Kwa nilikuwa nikipenda kuimba na nilikuwa ninaimba. Kwa hiyo nilipata fursa, kwangu ilikuwa ni kama fursa kujiunga na kikundi cha Zabron na nilimshukuru Mungu kwa hiyo neema.
Okay, sasa tukija, ulianzia kwenye kikundi na sasa hivi unajulikana kama Jamila ambaye umesimama peke yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna tofauti gani ya kuimba kwenye kikundi na sasa hivi ukiwa peke yako?
Nikiwa peke yangu kuna mambo ambayo napaswa kufanya kama mimi peke yangu.
Okay.
Ukiwa kwenye kikundi kuna viongozi. Kwa kuna vitu vingine unakuwa unafanyiwa, nyie labda mnaambiwa tu mwende studio mkarekodi, mfanye hivi, lakini mambo mengine wanafuatilia, wanashughulikia au watu ambao ni viongozi wa kwaya. Lakini nikiwa mwimbaji binafsi hivyo vitu vyote nafanya peke yangu. Ndio. Labda huo ndio tofauti.
Kwa hiyo tutarajie kwamba utakuwa na kujijenga zaidi kwako Jamila sasa hivi ulivyosimama peke yako kuliko awali ambavyo ulikuwa kwenye kikundi na maanisha.
Ndio. Ehe, ndio. Ndio kabisa. Ndio.
Okay? Sasa hivi tunaona kuna video mpya ambayo umeachia.
Ndio.
Ufafanuzi kidogo kwenye hii video, maana tumeona ni video imekuja kwa ukubwa kidogo na pia imekutambulisha vizuri. Labda tu tungependa kujua kwamba Jamila peke yako umesimama au nje ya Jamila kuna mtu ambaye anakusimamia?
Kama kunisupport.
Yeah.
Kwanza nikizungumzia hii video, kwanza namshukuru Mungu kwa sababu amefanikisha kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kwa muda mrefu. Kwanza hata kabla nitoe audio ya huu wimbo, nilikuwa nimeshafanya video tayari. Ina maana wakati natoa audio nilikuwa nategemea hii audio ikishaenda, ikishakaa kama wiki 2 au 3 nitatoa video. Lakini haikuwa hivyo. Video ilipata changamoto kidogo, nikashindwa kuitoa, ilibidi nirudie tena wimbo upya. Na Mungu ameniwezesha nikafanya vizuri, Wimbo tukaweka, lakini tulipata changamoto kidogo, lakini namshukuru Mungu kwa kuwa tulifanikisha. Kulikuwa na watu nyuma yangu wananisupport kunisaidia ili kazi iwe kubwa zaidi, kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa wimbo ni mkubwa, unaenda viral. Kwa ilibidi tushirikiane na watu kwa ajili ya kufanikisha video iwe nzuri, kwa sababu wimbo ni mzuri. Kwa tulitarajia kuwa na video kali zaidi. Kwa kulikuwa na watu wananisupport, tukishirikiana pamoja na director Chris na Scope ambaye amenishoot. Na mimi kwa tulikuwa na mawazo mbalimbali, huyu analeta hili, huyu analeta hili kwa ajili tu ya kufanikisha. Kwa hiyo nilikuwa na watu nyuma yangu ambao wananisupport kwa ajili ya kufanikisha.
Tunaona kwamba umetokea kwenye kuimba kwenye kikundi, watu wengi wamekufahamu huko, na sasa hivi umesimama peke yako.
Ndio. Ndio.
Naamini pia kuna watu ambao wako nyuma yako wanaokuamini. Je, tutarajie chochote kwamba kuna siku Jamila atakuwa na grupu lake kama tunavyoiona Zabron, au hiyo umewaandalia watu kitu gani, au utaendelea bado kusimama peke yako?
Kiukweli kwa mimi sijawahi kufikiria kuwa na kundi langu kama mimi. Sijawahi kufikiria hicho kitu. Labda ikija huko mbele naweza nikasema, lakini kwa sasa hivi hakipo kabisa.
Kwa sababu peke yako umesema ni njema zaidi, lakini kuna vipaji vingine na vinahitaji kufumuliwa, yani useme labda kuvumbuliwa kwa watu ambao wanakuamini, wanaamini Jamila ana kipaji, Jamila anaweza kututoa kutufikisha pale.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo inawezekana labda maisha ambayo umeishi kwenye kikundi pengine umeona sio mazuri sana, ndio maana hupendi kuanzisha kikundi.
Hapana, hapana. Unajua kwanza mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu kama nilivyosema mimi nilichukulia kama fursa kwa sababu nilikuwa na kipaji lakini nilikuwa sioni dalili ya kuweza kufika mbali zaidi tofauti na pale nilipokuwa.
Okay.
Lakini baada ya kujiunga kwenye kikundi, kipaji changu kilikuwa na nilijifunza mambo mengi sana kuhusiana na huduma ya uimbaji. Walinifundisha vitu vingi, walinilea kama mtoto wao. Kwa hiyo mimi ile ilinipa faida kwangu kubwa sana. Siwezi kujutia kutoka kuwa kwenye kikundi kwa sababu wamenifanya nikue zaidi na wamenipatia tuseme tu wafuasi.
Okay.
Ndio hivyo.
Labda leo ukipata fursa ya kuizungumzia Zabron hata kwa dakika 2.
Zabron ni watu wema, ni watu ambao wana upendo. Kama nilivyosema tu walinibeba kama mtoto wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa sababu nadhani wamehusika kwa asilimia kubwa kuwa mimi hapa nilipo. Kwa hiyo hivyo tu.
Tunaona ukiwa mwimbaji wa nyimbo hizi za Injili, hasa unapokuwa msichana tuseme, kunakuwa na mashambulizi mengi pia, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao ya kijamii.
Ndio.
Naamini inawasaidia, lakini pia kwa kiasi fulani kila mtu ana matarajio yake na mapokeo yake juu ya mambo yanaendelea.
Ndio.
Mitandao ya kijamii inapotokea umesemwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii, hii kwako inakuathiri vipi?
Kusema wa vibaya huwa inategemeana kama lile jambo wanalozungumza watu ni ukweli ama sio kweli.
Okay.
Lakini kama sio kweli, haina haja ya wewe kuendelea kufuatilia au kujua ni nini kinaendelea, kwa sababu wewe unajua kama sio kweli. Lakini kama ni ukweli, utabadilika, utahitajika ubadilike kwa sababu watu hawapendi kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo unapaswa uchukue hatua ya kubadilika, kuachana kabisa na kile kitu ambacho watu kinawakera. Hivyo tu. Lakini mitandao ya kijamii inatufanya tukue kwa sababu ina promote kazi zetu, inatufanya tujulikane, watu wajue kazi zetu, lakini pia tuiogope sana kwa sababu sio kila kitu unaweza ukazungumza na sio kila kitu unaweza ukajibu.
Okay.
Kwa sababu huwezi kumuelewesha mtu, huwezi kumuelewesha kila mtu kwamba iko hivi au iko hivi. Kwa hiyo hivyo tu.
Kama mitandao ya kijamii tukichukulia kama mwimbaji wa kike ambaye amefanya vizuri sasa hivi, najua pia kuna waimbaji wengine wanafanya vizuri kwenye tasnia hii ya uimbaji, lakini unachukuliaje, sio wote wanaweza kutumia mitandao ya kijamii vizuri.
Ndio.
Wale ambao wapo kwa ajili ya kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuchafua kazi, naamini kama leo akitokea mtu akisema Jamila amefanya kitu na ukiwa hujakifanya, hiyo pia inaharibu kazi yako. Kwa hiyo unawachukuliaje watu au unawaambia nini wale wanaoharibu, wapo kwenye mitandao ya kijamii lakini wapo kwa ajili ya kuharibu kazi?
Inaharibu sana. Unajua mimi niseme kwamba Mungu pekee ndo anaweza kutusimamia kwenye ukweli.
Okay.
Kama tuko kwenye kweli, atasimama kwenye haki kututetea, lakini kama tumeenda tofauti, atatusaidia pia kuturekebisha. Kwa yule ambaye atatumia vibaya mitandao ya kijamii kwa ajili ya kunichafua au kumchafua mtu fulani kwa kitu ambacho hajafanya kabisa, Mungu ndiye atadili naye. Mimi simuwezi. Kiukweli Mungu ndiye atadili naye kwa sababu mimi simuwezi.
Okay.
Sisi tunaishi tu kwa neema ya Mungu na tunafanikisha mambo yetu kupitia Mungu. Hivyo.
Kwa nyimbo zako sasa hivi tunaona kuna namna fulani ambavyo unafanya kazi zako au nyimbo zako. Hii imekuwa ni namna ambayo inawapendeza watu wengi. Nyimbo zako wakati unazitunga, wakati unaandaa, hivi unakuwa umelenga labda watu wa dhehebu fulani au umelenga watu wa aina gani?
Kwanza ni kwa nyimbo zangu zote ambazo zimewahi kutoka, ni nyimbo ambazo sijaandika mimi.
Okay.
Labda kuna vipengele vichache sana ambazo nimeongezea, lakini asilimia kubwa mimi sijaandika. Nyimbo huwa ninaandikiwa, lakini nikiandaa mimi wimbo siandai kwa ajili ya kulenga mtu fulani au dhehebu fulani. Mimi naandaa nyimbo za watu wote.
Okay.
Mimi najua ikitokea nimeandaa wimbo wangu na nikautoa mimi, kuna nyimbo ambazo nimeziandaa mimi kama mimi, lakini mimi naamini kuwa ninajua kuimba vizuri zaidi kuliko kuandika, ndio maana nyimbo zangu naandikiwa. Lakini kwa uzoefu wangu mimi wakati wa kuandika wimbo, unaandika wimbo kwa ajili ya watu wote, kwa sababu sisi wote ni wa Mungu na kazi yetu tunayoifanya ni ya Injili. Kwa hiyo kila mtu anahitajika apate hiyo Injili, ahubiriwe ili aokoke, kwa sababu sisi wote ni binadamu ambao tumeumbwa na Mungu.
Okay.
Kwa hiyo hatupaswi kubaguana. Hata wakati wa kuandika wimbo, andika wimbo wa kubariki watu wote, usibague dhehebu.
Okay. Kwenye maisha ya uimbaji, maisha ya huduma kwa ujumla, ni mafanikio gani ambayo umeyapata ambayo hata leo ukisimama unaweza kusema yes, hiki kimetengenezwa kulingana na kile ambacho nakifanya?
Ndio. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amezipa kibali, kazi zangu zimeenda na zimependwa, watu wanaona kazi zangu. Hiyo inakuwa ni rahisi kwangu kuwafikishia watu ujumbe kama tu wahubiri ambavyo wao wanahubiri mtu anaokoka, ndio hivyo hivyo kazi zangu zinaenda na zinabariki watu wengi. Kwa hiyo hata nikiwa hapa kazi zangu zinatembea huko mtandaoni, watu wanabarikiwa, wanakuandikia message au wanakupigia simu, wanakuambia mimi au wimbo wako ndio ulinifanya mimi nikabadilika, nikabatizwa, wimbo wangu ndio ulinifanya mimi nikampokea Yesu, shuhuda kama hizo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya mafanikio ambayo najivunia kuwa Mungu amenibariki na amebariki kazi zangu zimependwa na zinabariki watu wengi. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mafanikio.
Okay, tukija hapa nikikuangalia Jamila, wakati tu unakutana nawe kwa haraka haraka, yani Mungu amefanya tena. Huu ni wimbo ambao umeandikiwa au ni wimbo wa kwako mwenyewe tu binafsi?
Huo ni wimbo ambao nimeandikiwa.
Lakini umeufanya kwa ukubwa sana. Je, katika huu wimbo kuna ushuhuda wote ambao umeambatana na huu wimbo, aidha wa maisha yako au imekuwa jamani, imekuwa ni kazi ya kipekee sana sana?
Kiukweli Mungu kanitendea mambo mengi sana kiukweli kwenye maisha yangu, namshukuru sana Mungu.
Okay.
Kwa hiyo huu wimbo niseme hii naichukulia pia ni kama sehemu ya kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo amenitendea, lakini huu wimbo unabariki watu wengi kwa sababu ni wimbo ambao hatukutegemea, japo sijauandika mimi lakini ni wimbo ambao ni mzuri, umependwa, hatukutegemea, watu wanabarikiwa sana, pamoja na mimi umenigusa na unabeba shuhuda za kumshukuru Mungu kwa sababu amenifanyia mambo makubwa. Kwa hiyo hivyo.
Tukiwa kwenye wasifu wa Injili hapa, kuna watu wa tofauti tofauti ambao wanafuatilia huduma za waimbaji, hasa waimbaji nyie ambao mpo mnaanza, hasa nyie vijana kabisa. Kuna binti leo yupo ana kipaji anashindwa kuanza, na mwingine kipaji chake kimefichwa, labda yupo kwenye kundi la watu wengi, pengine anashindwa kuchukua hatua kusimama peke yake, na mwingine huenda ana kipaji lakini anashindwa kusimama na kufanya jambo. Unamwambiaje mtu wa namna hiyo?
Kama ana nia kabisa ya kufanya, ausikilize moyo wake. Aongee na Mungu kisha asikilize moyo wake unataka nini. Kama anataka atoke hapo alipo, aombe Mungu na imani tu atatoka.
Asisikilize mtu anasemaje au watu wanataka kusema nini, labda hapo alipo, wewe ukifanya hivi hautatoboa, hautaenda mahali. Asikilize moyo wake na Mungu anamwambia nini. Unajua kwenye huduma bana, kwenye huduma kuna mambo mengi sana. Kwenye huduma kuna kukatishwa tamaa, kwenye huduma kuna kupigwa vita, vitu kama hivyo vipo sana. Kwa hiyo ninamsihi tu asikate tamaa, ausikilize moyo wake, atoke hapo alipo kama ana nia ya kufanya na kuendelea. Atoke hapo alipo, amuombe Mungu sana, kwa sababu hivi vitu tunafanikiwa tu kwa neema. Amuombe Mungu sana, asimame kwenye matarajio yake, kwenye malengo yake. Yaani kama ana lengo la kufanya hivyo, asikilize moyo wake na apambane kwa ajili ya kufanikisha.
Okay.
Asikate tamaa.
Jamila, wewe ni mama, lakini kwenye mziki unafanya vizuri, lakini pia unawezaje kuwa mama na mziki, ekaeka za huku, ekaeka za kule, mara wapi mara wapi, haya unayafanyaje na yote yanakuwa sawa?
Ndio, mimi ni mama. Amen. Kwanza mimi nashukuru Mungu. Na mudu naweza kuvimudu hivyo vitu, kufanya muziki pamoja na kulea, kusimama kama mama. Kwa hiyo ninaweza. Ninaweza, lakini pia kama mama yangu yupo, kwa hiyo anaweza kanisaidia vitu kama hivyo. Labda kama nimesafiri, mtoto wangu yuko nyumbani, anaweza kukaa naye na kumfanyia vile vitu kama mama, yani kama mimi mzazi wake, anaweza kumfanyia hivyo vitu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu naweza kuvimudu hivyo vitu.
Wengine wakishapata watoto wanaacha huduma, wengine wanashuka, lakini naona kama mtoto na huduma vimeenda vyote sambamba, vyote vimeenda sambamba.
Vyote vitaenda hivyo hivyo.
Mtoto amekuja na baraka gani ambayo imekusaidia wewe kuwa hapa ulipo?
Mimi namshukuru tu Mungu kwa sababu pia naona mtoto wangu ni mtoto mwenye mibaraka, ni mtoto ambaye namuona amebarikiwa. Nikimuona naona kipaji ndani yake. Kwa hiyo ninamshukuru tu Mungu kwa ajili ya hilo.
Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya hilo, na pia sisi tunakushukuru kwa kukubali kuwa mama, lakini tu sio kuwa mama, kuwa mama lakini kujitambulisha kama mama. Hiyo kwetu ni njema sana.
Yeah.
Lakini ukiwa hapo, tunaelekea sasa kumaliza mwaka. Mwaka huu ulikuwa na mambo mengi, lakini kwako Jamila, mwaka huu umekusaidia vipi au umefanya vitu gani vya msingi ambavyo ukisimama ukilinganisha na miaka mingine ni tofauti?
Kwanza mwaka huu nimefanya kazi ambazo zimefanya vizuri zaidi ya zile kazi za miaka ya nyuma iliyopita. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ninaandaa kazi zingine mpya ambapo ni tofauti na miaka iliyopita, na ninadhani mwaka 2025 nitakuwa na albamu yangu. Hiyo ni moja kati ya mafanikio ya huu mwaka Mungu kanitendea.
Hongera sana.
Amina. Namshukuru sana Mungu na nadhani mwaka ujao tutakuwa na mambo mazuri zaidi.
Hapo hapo kwenye album kuna watu wanakufuatilia na kuna wengine umewapa siri kwamba watakaa tayari kwa mwaka unaokuja kwamba kuna album, kuna mambo mengi.
Ndio. Mwaka unaokuja.
Nikupe muda uongee na watu ambao wanakufuatilia, namna ambavyo wanaweza kukupata, namna ambavyo wanaweza kufuatilia kazi yako, hasa hii kazi yako mpya. Karibu.
Asante. Na kwanza mimi niwashukuru watu wanaopenda kazi zetu, niwashukuru watu wanaonifuatilia. Asanteni sana kwa sapoti yenu na ninashukuru sana kwa mapokeo yenu makubwa ya kazi zangu. Asanteni sana kwa sapoti yenu. Kwa wale ambao hawajapata wimbo wangu mpya huu wa Mungu Amefanya Tena, waingie tu YouTube, waandike Mungu Amefanya Tena au Jamila Dotto. Napatikana kwa jina la Jamila Dotto. Ukiingia hapo kiukweli utabarikiwa sana, nina imani. Lakini pia usisahau kushare na kusubscribe, kucomment. Comment zenu ndio muhimu sana kwetu. Lakini pia kushare, mshare na watu wengine wabarikiwe. Ukipata mibaraka, kubali kubariki na mtu mwingine. Lakini pia kwenye Instagram napatikana kwa jina la Jamila Dotto _official, karibuni kunifollow. Lakini pia kwenye YouTube msisahau kusubscribe. Facebook napatikana kwa jina la Jamila Dotto, na TikTok huko kwenye ujinga ujinga mwingi huko tunapatikana huko huko, tunatangaza Injili. Kwa hiyo karibuni kunifollow, napatikana kwa jina la Jamila Dotto _official. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Hapo nimeona unasema comment, usiache kucomment. Wewe uogopi comment? Kuna wengine wanafungia kabisa comment, hawataki.
Siogopi.
Unajua inategemeana na namna ambavyo unazipokea wewe. Hiyo inategemeana na namna ambavyo kama zinakuumiza unaweza ukafunga, lakini kama hazikuumizi unaweza unajua tuna watu wa aina mbili. Tuna watu ambao wanatupenda na tuna watu ambao hawatupendi kabisa.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mtu ambaye hakupendi anaweza toka comment chochote, lakini yule ambaye anakupenda anaweza akacomment vizuri na anaweza akakupongeza. Kwa hiyo tuna comment aina mbili, positive na negative.
Okay.
Kwa hiyo sisi kama kuna comment ambazo zinatufurahisha sisi, hata kama kuna comment ambazo ni mbaya, hatuwezi kwangu mimi binafsi haziwezi kuniumiza kwa sababu ninajua kabisa kuna watu ambao wananipenda. Kwa hiyo wewe ambaye hunipendi, mimi nitaachana na wewe tu. Nitaenda na wale ambao wananipenda na kunisupport. Kwa hiyo hivyo tu. Na hiyo inategemeana na namna ambavyo unazipokea zile comments.
So unaona waimbaji huwa wanashirikiana.
Ndio.
Waimbaji mbalimbali unaweza kukuta huyu amefanya kazi na huyu amefanya kazi na huyu. Je, wewe labda mwaka unaokuja una mpango labda kufanya kazi na mwimbaji yoyote?
Huo mpango upo kabisa. Yaani huo mpango upo, Mungu tu anisaidie, anijalie na imani.
Okay. Lakini pia tofauti na kufanya kazi, ushirikiano pia na watu ambao labda haujaandaa kufanya nao kazi, labda aina ya muziki ni tofauti, upoje kwako wewe na wengine?
Tunashirikiana. Mungu tu anatuwezesha. Unajua mimi kama mimi nathamini kitu cha mtu.
Okay.
Haijalishi muziki, haijalishi ni kitu gani, lakini kama ni kitu ambacho anakipambania mwenzio, unapaswa ukithamini kwa sababu ni kitu kikubwa kwake. Hata kama wewe utakiona ni cha namna gani, yeye ndo kitu ambacho anakipenda na anakifanya. Sasa kama anafanya huduma ya kumtumikia Mungu, hupaswi kumvunja moyo, hupaswi kuona kazi yake ni namna gani, unapaswa kumsupport na kumtia moyo.
Kabisa.
Nadhani ni hivyo tu.
Kwa hiyo kwa waimbaji ambao wanakufuatilia wako chini, kama wakianza mziki, watarajie kwamba wakikufuata dada Jamila unaweza kuwasaidia chochote.
Naweza kuwasaidia chochote kiukweli, wasisite kunifuata. Tuna haya mambo ya uimbaji ni tunashirikiana. Unajua huduma ni kushirikiana kwa ajili tu. Hii huduma hata sio ya kwako peke yako. Huduma inafika kwa watu wote.
Okay.
Kwa hiyo tufanye kwa ushirikiano ili sisi tumeitwa tu, tumeletwa tu hapa duniani kwa ajili ya kufanikisha hiyo kazi ambayo tumeitiwa, kuhubiria watu wengine wamjue Mungu, na kisha siku atakapokuja sote tuchukuliwe kwenda kwa Mungu Baba.
Amina. Karibu sana kwenye Wasifu wa Injili.
Asante sana.
Ukipewa nafasi ya kuwa kama mtangazaji leo, nikupa nafasi yangu, kitu chochote cha kuambia watu wanaokufuatilia. Karibu.
Unanipea tena na nafasi ya utangazaji.
Chochote, yani uwanja ni wako, uchukue nafasi yangu. Leo nimekupa nafasi kwa muda kidogo tu.
Mimi kiukweli naendelea tu kuwashukuru, nawashukuru tu, na nitapenda tu kuwaomba watukumbuke kwenye maombi, watukumbuke sana kwenye maombi na waendelee kutusapoti, waendelee kututia moyo. Yaani chochote ukiona kama kiko tofauti, sisi tunahitaji mawazo kutoka kwenu. Unajua sisi tunawategemea nyinyi na nyinyi pia mtategemea ujumbe wetu sisi ambao tumepewa na Mungu kuwafikishia nyie. Kwa hiyo sisi sote tunategemeana, tutawategemea mtupe ushauri na kutupa sapoti kwa jambo lolote lile ambalo linahusiana na huduma. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na mimi nawapenda kwa sababu napenda kazi zangu na mnanipenda, kwa hiyo mimi nawapenda mara mbili zaidi. Asanteni sana na muendelee kunifuatilia.
Hii ni Star TV na Wasifu wa Injili. Lakini leo tunamaliza hivi. Tuko na Jamila, Mungu amefanya tena, video inafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi na wewe leo tuende pale YouTube tukaangalie kazi ya mwimbaji wetu, lakini pia leo tunamaliza kwa Jamila kutuimbia Mungu amefanya tena, tunaburudika kwa pamoja, Mungu amefanya tena. Karibu kidogo hapa utupe kidogo tuondoke nayo hiyo.
Asante. Mungu amefanya tena, Mungu amefanya tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena, amenikumbuka tena, amenikumbuka tena, kati ya walokumbukwa na mimi amenikumbuka tena.
Mungu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe pia.
Karibu sana kwenye Wasifu wa Injili. Hapa tunakutegemea mwakani tena kwa ajili ya material mapya kabisa.
Asante.
Mungu akubariki.
Amina, amina.
Hii ni Star TV, ulikuwa nami Stella Shao.
Amina.
Endelea kutufuatilia, kuna mengi zaidi. Mungu akubariki sana popote ulipo. Amen.
Amina.